Hii hela na imani hajanipa. Sasa hela gani naitafuta hadi natoa mfuko mfukoni jamani? Hata kama mimi ni mtu wa kazi, siwezi kuacha kazi, lazima nifanye kazi. Hii kazi ya pesa hajanipa. Labda mimi namiliki kachuma ulete jamani, mimi sijui, lakini hii pesa mimi hajanipa. Pesa pe.
Kaka habari.
Habari yangu salama. Vipi, mmekuja wenyewe au nyuma kuna mabenbati anakuja? Maana ukiona vijora vinakuja tu ujue lazima nyuma huko kuna vibenbati. Pia msipende kusimama juani, waga tunaona kila kitu ndani.
Jimmy tumemkuta humu.
Mna shilingi ngapi?
Shilingi ngapi ya nini tena?
Mnauliza shilingi ngapi ya nini hapa mjini? Mkono mtupu umaliza kibuyu cha asali. Sasa nyie naona kabisa mnaenda kumaliza kibuyu cha asali, wakati nyie mnaonekana kabisa ni mambo ya business. Nataka mkakusanye dola dola zenu na nyie.
Karibuni.
Asante. Ndio tumekuja.
Piteni ndani. Ila mwanangu, maisha yako unazingua, sikufichi wala nini.
So nazinguo ushanchania mkeka wangu mapema tu, nilikuwa shati ya GG hapa ni mchane mtu mchangao manipige credit card kile.
Mkeka ungetafuta kwenye mambo yako na makampuni yako, sio kwenye kampuni zangu mimi. Utakufa vibaya wewe.
Oya, oya. Hata kama mnaambiwa sijui msipunguze kichupa mtakuja, utakuja kufa, bora ukitupe kichupa chako.
Mademu wawili.
Shemeji, nimetoka hapa nimefika paka kwangu, lakini kinachonchanganya nilichokifuata hapa sijakiona. Yaani imefikia sasa paka nimetoa mfuko mfukoni ili kuangalia, mahari hujanipatia.
Shemeji, kwani mimi na wewe tushamalizana kuhusu swala la mahali? Ni mahali gani tena unaoidai kwangu mimi?
Acha kunipiga kisiasa. Tumemalizana malizana aje yani kivipi yani? Kwa sababu naona sasa hivi unataka uanze kunidhulumu. Mimi naijua sheria, usiponilipa na kupeleka mahakamani na kufunga. Ninachohitaji mahari ya mdogo wangu. Nilipe nisepe faster.
Aha. Unataka mahali?
Leta mahari watu waondoke mwisho wa siku. Nani shemeji, eti leo Simba wanacheza?
Kwani kilichokuleta hapa swala la Simba au kimekuleta hapa mahali?
Mimi? Ah, shemeji usinzingizie bana, mimi sikudai wewe. Sikudai ng'o. Tena na hapa naenda kucheza kifimbo cheza. Baba juu, mama chini. Shemeji kila la heri. Shemeji kila la heri.
Niache. Hivi nyinyi ni watu au majini nyinyi?
Sisi ni watu. Tena ni watu wa kawaida kabisa. We baba, unakimbia nini?
Kwani huyu naye vipi? Si alisema anaweza kutumudu sana wanawake wawili. Haya baba, imekuwaje tena?
Sio shida gani? Tatizo mnataka kuniua mtoto wa mwanamke mwenzenu. Raundi ya kwanza mmeenda, nimejitahidi watu wawili wewe, nimekukuruka wewe, mmeenda. Raundi ya pili tena, mnataka kuniua.
Kwa hivyo uko unanisumbua unanipenda baba. Si ulikuwa unataka mapenzi wewe? Ah, kwa mapenzi gani hayo ulionyesha choo yenyewe mbovu hivi? Baba umesanda unakimbia. Ile raundi ya kwanza ni ya kwangu mimi. Raundi ya pili ni ya mwenzangu. Na sisi tunadaga raundi hizi tatu za mkwezi.
Sasa nilikuwa nahitaji kweli mapenzi, lakini sio ya wanawake wawili.
Dada, hapa hamna kitu. Hapa tumejichafua tu. Twenzetu, hao ndio wanaume wa da, chipsi robo.
Bora hivyo kuliko kufa. Unafikiri kufa bado kijana mimi?
Majani hajanisikia kweli, sikuti majani amesikia shombovu.
Yaani sisi tunatoka na yeye anatoka. Yaani dada leo hatumlazii damu, tuna hamna bakora wala nini. Leo ni vichwa kwa kwenda mbele. Leo atatutambua.
Yaani huyu mwanaume ameshatushusha kwa kweli. Tumpe dawa gani atulie huku ndani?
Yaani ngoja
Kajinga.
yaani
Wake zangu, mmekuja muda? Maana
ehe, tuambie umetoka wapi?
niko kwa hapo.
Tulikwambiaje?
Hivyo mwanaume unatutaka nini lakini? Aya, umefunga mlango baba, tumekuja na mizigo yetu tumekaa hapo. Unajua tumekula? Tunaishije? Na isitoshe mlango umeufunga, ufunguo umeondoka nao. Kwa hiyo sisi tukae hapa nje tukusubiri wewe utoke kwa wao malaya zako, si ndio? Kwa hiyo unatuchukulia sana, unatuweza.
Leze ulikuwa wapi?
Jamani nyinyi. Ai! Wake zangu mbona mna balaa nyinyi? Kwa hiyo mmenisimamia hivi?
Hivi unatuna sisi hatuna akili sana? Tumekwambia kaa nyumbani, tunakuja sasa hivi, na wewe ukatoa hizi mbaliga mbaliga zako. Au umeshazoea sisi tunakupiga bakora, ndio maana umeshatuzoea zoea, si ndio? Sasa leo tunakutia vichwa mpaka tuambie wapi ulikoenda leo.
Sasa si nishawaambia kwamba nilikuwa huku kwa rafiki yangu kule, rafiki yangu Gamba. Tulikuwa kidogo tunacheza draft.
Yaani unajua umeshatuzoea sana.
Wanacheka.
Yetu.
Wanacheka.
Kwani ulienda wapi eti mate? Ulienda wapi?
Mimi wake zangu niwaambie ukweli sasa. Nilienda kutafuta mwanamke.
Mwanamke
Yaani mimi lengo langu niwe na wake wanne.
wanne.
Kwa hiyo nikasema bwana mimi lazima niende kwanza nipitie yule debu kule.
Dada, tusimpige.
Mmefurahi lakini?
Tusimpige.
Same tu
Haya sawa.
Same tu la kupiga hata kidogo. Same tu. Sisi tuna njaa, tunaomba ufungue mlango.
Kweli? Nimejisahau. Huu hapa. Nendeni. Nendeni nikafungua ni mlango. Wewe acha, acha. Acha tabia mimi. Mwendo wa kubinya tu.
Faida.
Niambie.
Hivi unaona tuko sawa kweli?
Kwani unauliza hivyo?
Kiukweli hatuko sawa. Hivi unajua wakati pale nje tunaongea na mume wetu, atuambia kwamba anataka kuongeza mwanamke mwingine. Na tulimkubalia bila shida yoyote.
Ni kweli tulikubalia, lakini mimi naona mbona tupo sawa tu. Na alisema kweli anataka ongeze mke wa tatu. Ila mimi naona tuko sawa.
Kiukweli Faiza hii haipo sawa. Kuna kitu kafanya. Kwa sababu yani hii si kawaida kabisa. Yaani tumekubali yani na tulivyopambana naye kipindi chote kile. Leo tunakubali atuongezee mwanamke mwingine.
Unajua dada, kuna muda madhila ya dunia yakikuzidi, unaona acha tu bora mambo yapite jinsi yatakavyoenda. Lakini nachoona mimi ni tuko sawa.
Kiukweli mimi sipo sawa pia.
Sijui sasa hapo, lakini nakujua mimi niko sawa.
Mke wangu, mke wangu, nisaidie basi, mwenzako nimezidiwa. Eh? Nisaidie basi japo kidogo tu. Mke wangu, mke wangu.
Oya. Hivi wewe una matatizo gani yani? Eh? Hauwezi kujishikilia labda? Kwa nini umekuwa ni msumbufu usiku wa leo? Nilishakwambia sina hisia na wewe na siwezi kudate na mwanaume ambao hana hela kama wewe. Yaani kiufupi, hisia zangu zimetunzwa kwa ajili ya wanaume wenye pesa tu. Yaani wanaume ambao wanaweza kumbeba mwanamke akabebeka. Sio wewe ambao unanifanya kama mkokoteni. Sijui unanielewa.
Lakini mke wangu, ukumbuke kuwa ni haki yangu hicho ambacho ninachokiomba, na tuna muda mrefu sana mimi na wewe hatujafanya chochote kile. Sawa, unanitesa, unaninyanyasa, lakini mimi nimezidiwa na hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia zaidi yako, na ujue pia hiyo ni haki yangu. Naomba basi, unajua hata huko mitaani mimi kuna wanawake wananifuata, lakini mimi hata siwataki kwa sababu tunajua kwamba niko na wewe mke wangu, sitaki nikusaliti. Sasa wewe kwa nini sasa unanifanyia hivyo?
Kwa hiyo huwa wanakutaka. Yaani kiufupi huwa wanakufatafata, si ndio?
Kuna mdada mmoja hivi ndo ananisumbua.
Sasa sikia nikwambie. Hawa wanawake ambao huwa wanakufatafata, hawa ambao wanakufagilia wewe, unaweza ukawachukua tu, ukawakusanya, ukawaleta humu ndani. Alafu na mimi kwa wakati wangu, kwa muda wangu na nafasi yangu, ikifikia wakati na mimi nakuja na bwana wangu, mabwana zangu, wapenzi wangu, na wakusanya na waleta hapa. Kwani kunakuwa na shida gani? Mbona hakuna shida yoyote? Niambie mpenzi wangu. Nakuja muda sio mrefu, maana nilikuwa nishalala, ila kuna mpenzi mmoja hivi anakosa kazi za kufanya na ananisumbua. Sio mume wangu. Nakuja kipenzi changu.
Kwa hiyo sasa hivi unataka uende wapi? Usiku saa hizi ni saa 8 hiyo. Unataka uende wapi saa hizi mke wangu?
Wewe koma, koma, alafu ukome tena. Yaani ukome mara hizo mara tatu. Ukome juu, ukome chini, alafu ukome na katikati ya tumbo lako. Mshamba wewe.
Sasa unajua kifagio, mpaka nimeamua sasa hivi kukuita huku. Kila kitu nataka nikiweke sawa. Unajua kwa nini nimekuita hapo? Mimi sasa hivi nishachekecha akili yangu, nimeshabaibu kila kitu. Mimi nataka niongeze mke wa tatu. Na mke wa tatu wenyewe wewe ndo unanifaa. Wale si wajua? Wale si wajua unajua nikikuingiza pale. Mambo kila kitu anakaa mokide.
Hivi kweli uko serious kabisa au unataka unioe mimi? Utaniweza kweli?
Sasa si hizi ni sasa na mapigano ya Mandonga. Hujasikia mapigano ya Mandonga kila siku yanapigwa. Lakini yeye ndo bingwa. Yeye ndo mshindi kila siku. Sasa na mimi kuongeza wewe kawaida. Mimi na imani wewe ukija unakuja na riski yako, si ndio?
Mimi ninavyojua wanawake wenyewe wale wawili wanakupasua kichwa na ubongo. Je, ukiniongeza mimi watatu?
Wananishinda wapi? Mimi wala hawanishindi. Mimi mwanamume, mimi jembe. Mimi mwewe. We, unachukuliaje? Kifagio wewe sema unakubali ukubali.
Basi sawa, mimi nimekubali. Tena kwenye hilo swala la ndoa sasa. Yaani mimi ndo nilikuwa naliombea dua muda mrefu.
Sasa kama umekubali, sawa, utanipa taratibu basi nifanye nyumbani, si ndio?
Basi sawa, mimi nimekubali.
Sawa.
Chuma kile pale. Ai. Wewe kifagio.
Shemeji, mi nilichelewa kuoa kwa sababu nilikuwa najaribu kufikiria kupata mwanamke bora, mwanamke ambaye familia yake imeongoka na kutukuka pia. Nikajua familia yenu ni familia bora na kivyovyote itakuwa yule binti itakuwa mmemfunza vizuri, lakini imekuwa tofauti na yeye jinsi alivyo. Yaani ni mke wangu, lakini imekuwa kama hawala yangu. Inafika kipindi anaingiza mwanaume chumbani kwetu, tena wanaenda kuzini kwenye kitanda changu ambacho nalala mimi na yeye. Lakini haitoshi, muda mwingine anatoka usiku saa 8, saa 9, anapokwenda mimi sipajui. Sasa hii ni ndoa au labda tumechukuana tu tunaishi kiholela holela mimi na yeye?
Shemeji, kwanza nikupe pole kwa yote ambayo yamekukuta, lakini ukizungumzia swala la malezi kwamba sisi tumemlea vibaya, utakuwa unaitusi familia yetu, kwa sababu familia hata kama iwe na malezi gani na iwe na uchamungu kiasi gani, hawawezi wote kuwa sawa, na Mungu ndivyo alivyoumba hivyo. Viumbe vyote vimeumbwa, lakini wanatofautiana akili, malezi, pia kadhalika hata katika maisha yao hawezi kuwa sawa, na ndio maana kuna matajiri na maskini. Lakini unaponiambia kwamba mwanamke anakusumbua, mimi nakuona ni wa ajabu sana. Umeniona mimi na wanawake wawili, lakini hawajawahi kunisumbua hata mara moja. Natumia ule wanaume wangu kama Mwenyezi Mungu alivyoandika katika Korani kwamba alijali kawamuna ya nisaa, kwamba wameumbwa wanaume ili waweze kuwa wasimamizi katika wanawake. Basi hivyo natakiwa sisi tusimamie wanawake kama vile Mwenyezi Mungu alivyotuelekeza. Sasa mimi nakushangaa sana shemeji, unaponilalamikia na kuniambia kwamba mwanamke anakusumbua. Nakuona ni wa ajabu.
Kwa hiyo unamaanisha kuwa akiwa anafanya hayo yote nina uwezo wa kumpiga, si ndio? Nimpige, yani nimfunze adabu, si ndio? Nimefanya makosa kuja kukushtakia wewe, si ndio? Basi sawa, mi najua nitaamua nini.
Jaribu hata siku moja kumpiga dada yangu. Kwani huoni njia nyingine tofauti na hiyo kupiga? Yaani mpaka utumie hiyo njia ya kupiga? Sio njia sahihi. Alafu shemeji, sisi ni wanaume. Wanaume tumeumbwa na vichwa viwili. Kuna kichwa cha juu na kuna kichwa cha chini. Yaani ukishindwa kutumia kichwa cha chini basi tumia cha juu. Au ukishindwa kutumia kichwa cha juu, tumia cha chini. Hiyo ndio njia nzuri ambayo ya kukaa na mwanamke nyumbani.
Sawa, uwe na siku njema.
Sabini, nimeongea na shangazi. Ameniambia muda wowote ukiwa tayari nikupeleke kuongea naye.
Shangazi yako tena?
Ndiyo, maana nilikwambia uongee na kaka hukunielewa na sijui sababu ni nini.
Hapana, sijakataa kwenda kwa kaka yako, bali nafikiri muda ulikuwa bado haujafika. Nitazungumza naye.
Kwa hiyo lini unategemea kusafiri tena?
Nilitakiwa kusafiri jana, ila kutokana na gari limezingua, muda wowote nitasafiri kuanzia sasa. Si unaona ndo nimetoka gereji.
Sawa,
Kuna kingine?
hata hakuna. Nakupenda tu. Angalia huko kwenye pitapita zako, usije ukanitenda.
Nakupenda pia mpenzi wangu, pia usijali, maana unatembea na hisia zangu. Kila nilalapo fikra zangu husafiri na wewe, na niamkapo huwa naamka na wewe kokote kule niendapo. Usijali kuhusu hilo mke wangu, nakupenda sana.
Wewe, hebu tupe hazina zetu.
Alafu wewe kwenu hamna wakubwa? Huanzi hata na salamu. Mbona hazina? Hazina gani ambazo wewe unazozungumzia labda?
Unajifanya hujui. Sisi tuna hazina zetu ambazo tunazozitegemea. Na sisi bila hizo mambo yetu hawezi kwenda sawa.
Gamba, mbona sielewi? Kwani mnazungumzia nini?
Ndugu yangu Mayuki, wewe hujui chochote. Ila huyu kuna vitu vyetu amevichukua.
Labda niwaambie kitu kimoja. Nyinyi ni watu wazima wa baba wakubwa, mna ndevu, mna yani kila sehemu mmekamilika na imani. Yaani mnaanza kutumia mahazina. Ina maana nyinyi tangu mmeumbwa mnaanza kutumia masuala ya ushirikina ushirikina kulaghai watu. Mnawalaghai watu kuwafunga funga akili zao walizoumbwa na Mwenyezi Mungu mnazifunga funga nyinyi ili mnakuwa kutumia hizi hazina, si ndio? Ndio mnajiona ujanja sana, mmeshamaliza.
Kwa hiyo unajifanya mjanja, si ndio? Yaani umepita tu katikati yetu, umechukua hazina zetu. Hivi kwenu hakuna wakubwa? Au hiyo adabu ya wapi?
Gamba, haimo kweli? Shika. Mmesikia? Siku nyingine muwe makini, sawa? Mnapokutana na watu kama sisi mnakuwa makini na hizi hazina zenu, sawa? Mkienda sehemu nyingine nyinyi mnapigwa mtungo, mtawekwa. Mnategemea hazina, mnapambania kama pumzi. Halafu siku nyingine niwaambie, mkikutana na mtu msimwache apite katikati yenu, apite pembeni. Nyinyi napita katikati, mmeniangalia tu. Mtakuja kunyang'anywa sio hazina tu, mtakuja kunyang'anywa hadi vitu vyenu hivyo vingine, mtachomolewa hivyo vitu. Yule Kigagula kumbe angetumbua, maana mimi nishazoea kuwabinyia wale wake zangu na wabinyia kweli kweli.
Yule sio Kiagula, yule ni Alwatani ujue.
Umelala. Umelala. We. Wake zangu. Wake zangu. Amkeni. Sasa mnalalaje mimi mwenyewe sijafika?
Mume.
Ha? Nakuja mama.
Vipi tena? Vipi? Kulikoni?
Sasa huko ni mjumbe kama unaniuliza kulikoni? Usikifanyie huyu. Alafu kwani mshasahau kwamba sisi tumekubaliana vipi? Mimi nimewambia nataka niongeze zaidi ya wanawake wanne. Sasa nimeleta huyu mnaanza kushangaa, mnashangaa nini? Na ndio maana niko katika maandalizi kuwatafuta wale wanawake mwataka. Maana bado wanawake wawili. Kwa hiyo huyu yupo katika hesabu yangu. Kwa hiyo sasa mnamshangaa nini? Na huyu naona mshazoeana naye. Kwa hiyo nikasema nikuwaleta, mtamkaribisha vizuri, mtalipa. Sasa mnashangaa nini?
Kwa hiyo mara yako umeshindwa kufanya huko nje kote, umeona haitoshi, umemleta mpaka ndani.
Wewe kiwango. Huyu sio malaya, huyu si kifagio huyu. Wewe. Kwani mna tatizo gani nyie?
Haya, mbona imekuwa ghafla?
Sasa kuna ghafla. Maandalizi tumeshaandaa muda mrefu. Hebu bwana acheni. Wewe, kifagio, pita.
We baba we, hatumtaki.
Eh?
Tunaomba umrudishe kwa kifagio wako. Hatumtaki kabisa. Hatumtaki.
Tena atoke sasa hivi dada. Sasa hivi.
Sasa mbona mnanibadilikia?
Tunataka atoke. Tumemtoka.
Ah, atoke. Haya. Mnacheka.
Mume huyo.
Ndo mimi.
Mgeni karibu.
Pita. Pokeeni basi. Pita.
Karibu jamani, karibu kae jamani.
Hivyo ndo unatakiwa utaratibu ufuate hivyo. Au haki zangu kuna ubaya?
Kaa hapa, jisikie huru huko nyumbani.
Afadhali umetuletea huyu tumemzoea.
Mmependezana. Sasa nisikilizeni kwa umakini sana wake zangu. Mmenisikia? Kwa sababu nipo katika mipango ya ndoa, nikaona kwanza aje apajue nyumbani vizuri. Kwa hiyo sasa wake zangu, nyinyi itabidi muende mkalale kule, mimi nilale na huyu hapa. Au unaonaje?
Hamna shida kabisa mume wetu. Laleni tu.
Sawa dada,
Mgeni karibu.
mume wangu bwana.
Umeona? Umeona ametoka? Ujue mimi kidume. Mimi najua kukaa na wake zangu kwa babaisha. Mimi ni babaisha. Umekuelewa?
Hebu subiri kwanza. Wewe na wake zako mwapa nini? Maana sio kwa kuambia na kukubali kwa haraka haraka. Usikute unanifanyia mchezo na wake zako waje humu ndani waje wanivuruge, na unawajua kabisa wake zako wakorofi.
Ah, kifagio upigwe. Wale hawasubutu. Hawasubutu mno. Nakusemea kinyumbani. Hawasubutu mno muhudi wale. Yaani nakwambia mimi ni mtu wa kuminya. Wakileta fyako na minya. Na wewe ninavyokuambia, kama umeona wale na waminya, ukileta ujinga na minya. Unalala tu unajichekesha chekesha tu kamsukule. Karibu. Kuja kuliki.